Kwaje, mambo vipi? Hii ni East Africa TV ambayo unaitazama. Mimi naitwa Shineda himself. Collab ya leo tupo na Tessy Chocolate, mfanyabiashara pia sometime kama msanii wa filamu hivi anaenda. So ametoka zake DADAZ kupiga story na DADAZ, tukaona Digital East Africa TV pia anaweza kawa na mawili matatu ya kushare nasi. Huyu hapa yupo tayari kuzungumza nasi. Mambo bana, poa mzima.
Poa, mambo mzima.
You looking so nice.
Thank you.
Moja ya comment ambayo nikipitia kwenye page yako ya Instagram ni kuhusiana na muonekano wako mpya. Unafanya sana mazoezi, mazoezi magumu. Mimi pia mfanya mazoezi, naona ile work hard yako kwenye mazoezi. Huwa haikupi shida sana kwenye mazoezi haya magumu ambayo unayafanya kwenye mwili wako pia?
No, hainipi shida, ni maumivu tu ya kawaida ambayo watu wote wanapitia. Ni maumivu tu ya kawaida ya mazoezi ya kila siku. Sipati shida ya.
Ratiba yako huwa iko vipi?
Huwa naendaga mara 3 kwa wiki, ama wiki nikiwa free naweza nikaenda mara 4 mpaka mara 5. Lakini mostly ni mara 3 kwa wiki naenda gym, and then mara 2 kwa wiki nafanya running. Yeah.
Hiyo ndo inamaliza sana mwili bila shaka. Hata trainer yako amekwambia hiyo.
Yes, running inakata ya.
Inspiration imetoka wapi? Wewe kutengeneza muonekano mpya, umefanya mazoezi, ule mwili wa mwanzo umetoka wote, upo na mwili huu hapa sasa hivi.
Nilichoka kuwa na ule mwili. Yaani hata penye ningekuwa nafanyia interview ningekuwa nishachoka kusimama. Yeah, so mwili ni kama ulivyo na wenyewe unakuwa mzito hivyo hivyo, unakuwa mzito kwenye kufanya mambo yako, unakuwa mzito, yani unachosha, unakera, afu umri bado ulikuwa mdogo, alafu pia bado nina mipango ya kuendelea kuzaa, kupata watoto, na kikubwa ambacho kilinisababishia unene ule pia ni mambo ya uzazi, kwa sababu mimi sikuwa mnene before. Nilikuwa mwembamba tena zaidi ya hapa. So hivyo, na nikajiona nataka tena kuendelea kupata watoto, nikibaki na huu mwili afu ndo niongeze watoto itakuwaje? Nitazidi ku Kwa nikaji-inspire mwenyewe kwamba najijua nilivyokuwa before, kwa hiyo nikawa inspired kurudi kule nilipokuwa. Yeah.
Lakini comment za mashabiki zako unaziona, wanavutiwa zaidi na ule muonekano wako wa mwanzo. Huyu ukiposti picha kama kuna baadhi ya comment, bwana Tessy usipungue sana, utakuwa unaharibu muonekano zaidi, labda unachokipunguza ushakipata tayari, tulia sasa hivi. Watu bado wanajaji sana kuhusu muonekano wako wa nyuma kuliko huu muonekano wako wa sasa. Ungependa kuambia nini kuhusiana na hilo?
Kwanza muonekano wangu wa nyuma hawaujui. Alafu wanajaji muonekano wangu wa kati. Na kipindi niko hapo, ni hao hao ndo walikuwa wananisema kwamba umekuwa mtu mzima, mtoto mdogo, vitu kama hizo. So nimewazoea, ni watu wangu tuko nao kila siku. Imagine unapost daily nini. Naweza kusema tu nimewazoea, hawa ni umizi, hawa ni keri, kwa sababu mimi ndo naelewa like nimepitia nini kwenye ule mwili na sasa hivi nipo kwenye nini. So kinyamwezi tu naona wana enjoy nao na bando zao fresh, tuna enjoy wote.
Sema njia ni ngumu sana sababu kuna njia za mkato, kuna surgery, kuna puto. Wewe umetumia mazoezi na mazoezi unatakiwa unafanya kila siku ili umaintain. Umejipangaje au kwa nini usingewaza bana nikapigwe zako tu ukate zako utumbo au ingiziwe puto lipunguze mwili?
Ndo tunarudi pale pale, yani natamani kuendelea kuzaa. So kiafya natamani kuwa stable kwenye kila kitu, naogopa kuchezea chezea vitu vingi. So kwenye kupungua kwangu nilijitahidi sana kuepukana na hivyo vitu, kwa sababu ndo vitu pia ambavyo vipo kwenye trend, kila mtu anafanya, na hata ambao hatujafanya tunaonekana tumefanya. Kwa hiyo hivyo mi kitu ambacho nilikwepa ndo narudi pale pale. Kila mtu ana misingi yake. Niliangalia misingi yangu nikaona sio kitu ambacho najisikia kufanya au kinaniruhusu katika maisha yangu kukifanya. Na ningefanya ningesema pia nimefanya jamani, na nimetumia njia hii, anayetaka afanye. Kwa hiyo yeah, wao wanachoendelea kuamini au wanachoendelea kuhisi, me it's okay, like siwezi kuzuia, yani siwezi kukaa hapa kwenye mic kuwazuia wao kucomment wanachojisikia. Yeah.
Umegusia swala la kutaka kuongeza watoto wengine zaidi na zaidi. Plani ni watoto kama wangapi ambao uko nayo?
Hapo ni baba, mimi na baba mtoto. Mimi napenda sana watoto sana. Kwa hiyo nikipatana na baba ambaye naona niko tayari, tumezungumza, tutajua. Ila napenda watoto, so as much as nakuwa nao, alhamdulillah, najua kila mtoto ana kheri yake basi.
Sisi kuna ukomo, kuna ile ukomo bwana, mimi labda mwisho wa 4 kutokana na maisha ya sasa hivi, mwisho wa 3.
Yani ndio ukomo, ndo nimetokea kukwambia kwamba itategemea na mwenzangu. Unajua mnapokutana wawili mna share matamanio. Mi napenda watoto, kwa hiyo nikizaa labda watatu, wanne, watano, nikaambiwa hospitali inatosha, naweza nikaishia hapo. Hujai kuona watu na watoto 10?
Kaona
Yaani unakuwa tu na timu yako ya mpira kinyamwezi, yani watoto wamejaa hivi fresh. Napenda, yani napenda ile ya.
Umezungumza baba wa mtoto ni Aslay, tena tutegemee utakuwa na mtoto naye mwingine au wengine au baba mwingine zaidi ya Aslay, baba Moza?
Kiukweli mwingine.
Kwa nini tena hutaki kuzaa labda na Aslay?
Ilishapita. It's been 5 years toka tumetengana, na yeye ameshaendelea na maisha yake na mimi nimeshaendelea na ya kwangu. Yeye tayari ana watoto wengine. Ni mimi tu ndo nimechelewa hii mitikasi, lakini ya nikipata mtu ambaye naona tutaelewana kama ambavyo labda nilielewana na mwenzangu before, tutapata inshallah.
Vipi lakini amerudi kwenye muziki, hatuoni support kama mzazi mwenzie ambaye mmepata mtoto Moza. Sijaona support yoyote kwenye comeback yake kwenye muziki. Unaizungumziaje kwanza Aslay kurudi kwenye muziki?
Anaizungumzia vizuri, tulimisi ngoma kali. Na namsupport, sema tu labda sijawahi kupost, lakini nasikiliza. Kustream pia ni moja ya support, kwa sababu anaingiza hela through watu wakistream na nini ya. So namsupport, nasikiliza nyimbo zake kwenye playlist yangu, kuna ngoma zake. Lakini ni vile tu hatujaja kwenye mitandao, na nahisi hiyo iko kwetu wote. Sidhani hata kama yeye pia umeshawahi kumuona ameposti Momo. Nahisi imetokea tu kwenye hiyo engo, lakini tuko vizuri, tunaangalia mtoto anaingiza maokoto yake upande mwingine na mimi naingiza ya kwangu upande mwingine. Tunakutana kati, ila mimi namsupport jamani. Nyimbo kama umenifollow Snapchat unaweza pia ukaona. Ila watu wengi habari nyingi ziko mitandao ya huku Instagram wapi. Lakini najitahidi.
Ni mzazi wa aina gani, ni baba wa aina gani kwenye malezi ya mtoto wake Moza, na wewe mkiwa mnashirikiana akiongea kuhusu mtoto, anatamani mwanae awe nani? General kabisa, Aslay ni mzazi wa aina gani tangu umepata naye mtoto?
Ni baba bora, ni baba ambaye anampenda mtoto wake. Anatamani amuone mbali, anatamani mtoto wake akue kwenye maadili mema, awe binti mwema. Baadaye aje atugomboe wazazi wake kwenye moja na mbili.
Ni baba bora, lakini hutaki tena kuongeza naye mtoto mwingine au wengine.
Being a dad haimaanishi kwamba mimi kwenye mahusiano nataka kuwa naye. Yeye ni baba bora kwa mtoto wake, damu yake. Kimahusiano sasa ni Aslay na Tessy, kibaba ni baba Moza. Umeelewa? So being a dad unaweza ukawa mwanaume tu mzuri kwa mtoto wako kwa sababu tayari ni baba, ni jukumu lako la lazima. Mapenzi ni maelewano na makubaliano. Kwa hiyo mimi na yeye tumeshindwana kwenye mapenzi, hatujashindwa kumlea mtoto wetu.
Kushindwana kwenye
Kwenye mapenzi ambayo ndio alitupa mtoto. Yeah.
kushindwana kwenu, nani alikuwa source ya huyu ndo mshindwaji bora wa penzi? Yaani nani alikuwa mshindwaji bora wa penzi kati yako na Aslay?
Tulishindwa wote. Mapenzi mkishindwa wote ndio yanakufaga unajua. Mmoja akiwa bado anakuwa anaendelea.
Basi niliambiwa kwamba wewe na Aslay mmewekeana vinyongo, ndio maana hatuoni ukaribu, hatuoni support za kazi zake za muziki, hata sometime hata wake kuna zile mipaka mipaka mingi. Ni kweli una kinyongo na Aslay tangu mlipata mtoto?
Yeah, sio kweli, hatuna kinyongo. Yeah.
Tamani siku moja uje kuwa msanii wa Bongo Flava au video vixen. Sasa hivi ushakuwa mtu maarufu mkubwa, unafanya zako biashara kwenye kutanua ule umaarufu wako kwenye kupata maokoto sehemu mbalimbali, kuwa video vixen au msanii wa Bongo Flava.
Na ngoma 5. Niko na shoot, wajiandae.
Una ngoma tano ambazo umeziimba, umerekodi kama video vixen?
Nimerekodi ngoma zangu
Ngoma zako mwenyewe. Kwa hiyo tutegemee kuona kwenye muziki.
tajiri, nyimbo 5. Niko na shoot bado
Ya tatu. Bana, hongera. Kila la. Okay, thanks to you too.
na boss. Thank you.